Kazi ni kazi, na ukichezea kazi utaiona kazi kupata kazi nyingine. Anapasha awe mjasiri wa kuutetea ule wanawake wake. Unakutana mwanamke ananyanyasiwa, sawa. Kumbe ASOV inaangalia pale kwenye pako maumivu ya wanawake, sawa, na ndipo inapowakamatia hapo na kuwaonyesha njia, sawa. Ila Ibrahim kama Ibrahimu, si niko vile kama jinsi nilivyoact kwenye hii movie. Naona sababu kubwa ilikuwa ni kuelimisha jamii. Education ya watoto, mama ndio yupo na percent kubwa ya kuweza kuwafunza watoto wakae sawa kieducation. Kama Mungu alifanza hivyo kumtoa Hawa katika ubavu wa Adamu, sawa, ni kwa sababu anaifahamu thamani ya mwanamke, uwepo mwanamke. Ya, kwa hiyo tuwafanye wake zetu waweze, na kweli wanaweza. Kwa hiyo wewe mtazamaji, wewe shabiki wa Buja Movie, popote pale ulipo, ikiwa ni Europe, either Africa, na imani nyote ni mashabiki zangu na mnafuatilia channel ya ASOV, usikose kumwambia rafiki yako, amwambie mwenzake, awambie na ndugu zake, wasishindwe kuweza kusubscribe kwenye channel ya ASOV TV. Utakuwa ukipata series hii kila Friday. Yep.
Wapenzi wa ASOV TV, na wasalimu sana popote mlipo, na wasalimu sana. Ni Nancy Amanda kwenye microphone, nyuma kamera yuko Wise Pro, na niko na mwaliko hapa ambaye ni mwigizaji wa movie nchini Burundi, ambaye ni actor, anafanya kazi zake vizuri sana. Kitu kikubwa ambacho kimenifanya mpaka nifike hapa ni kwa sababu tuliona alifanya kazi na sisi. Nikisema sisi namaanisha alifanya kazi na ASOV. Kwa ni mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyafahamu kupitia yeye mwigizaji wetu. Acha nichukue nafasi ya kumsalimu naye pia salimu watazamaji na wapenzi wa ASOV TV. Nakusalimu sana.
Hello, habari yako?
Mi niko poa, mzima.
Yeah, I'm good.
Okay. Chukua nafasi ya kuwasalimu wapenzi watazamaji.
Hello, natoa salamu zangu kwa mashabiki zangu na wale wote ambao wanaofuatilia ASOV TV. Yep, kwa hiyo nawapa hi.
Kuna watu ambao wanatizama kipindi sahihi hawajui jina lako ni nani, wewe ndio wanatamani kujua unaitwa nani.
Yeah, kwa majina niliyopewa na wazazi naitwa Ibrahim Ismail. Yeah,
Na jina ambalo ni maarufu watu wengi wanakufahamu ni lipe?
kwa jina ambalo watu wengi wananifahamu ni Ichu Burundi. Yeah.
Mpaka uwe Ichu Burundi ilianzaje mpaka ukatoka kwa Ismaili ambalo wazazi wako walikupa ukawa Ichu Burundi, ilitokea wapi na ilianza lini mpaka wewe ukawa Ichu Burundi?
Ya, imetokana na ule uzito wa kazi za nje na ndani ambazo tulikuwa tukifanza. Kwa hiyo ndo ikanipelekea sawa na watu, sawa kuona bidii na kazi ambazo nilizofanza, ndo akanibatiza hilo jina la Ichu Burundi.
Lakini kuna movie tuliwahi kuiona ilikuwa inaitwa Najuta Shamsa, ya Najuta Shamsa, something like Najuta Shamsa, na kwenye Najuta Shamsa ulitumia jina la Ichu Burundi. Nadhani ulianza kuitwa Ichu Burundi kipindi hiyo movie ilitoka na ikahit, kwa sababu ni movie ambayo ilitrend sana. Moja kati ya movie za Burundi ambazo zilitembea sana.
Ya, alhamdulillah, Najuta Shamsa ni movie ambayo yenyewe naweza kusema imenifikisha mbali. Ya, yani imenifanza Ichu Burundi ajulikane Burundi na nje ya nchi pia. Ya, kwa hiyo jina la Ichu Burundi nimeliitwa kabla sijafanza ile movie. Ya, lakini hii movie ndo kama imekuja kwenu kuitambulisha rasmi kwa wa fans na mashabiki wa Buja Movie. Ya. Unajua kitu kimoja? Siku zote yule mtu ambaye anayepigania na kushika bendera ya uhuru si kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, aidha kuiteketeza taifa. Hapana, ni kwa ajili ya jamii.
Kiongozi, mbona mimi sikuelewi?
Najua itakuwa ngumu sana kukosa kunielewa, maana uongozi sio uhuru kama nyani msituni kuweza kurukia miti yote ambayo itakayoiona. Hapana, bali uongozi ni hekima na busara na kuweza kuitia haki ikawa sawa kwa kila mtu, sio kwa ajili ya manufaa yako binafsi.
Hivi Ibrahimu ni nani? Tukisikia Ibrahim tuelewe nini?
Ya Ibrahimu naweza nikasema yani ni mtu ambaye mwenye anajielewa. Sawa? Ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye napenda kupata fikra za watu tofauti. Ya, napenda kuishi yani simple life kwa sababu nijue mengi. Maana wanasema msanii ni kioo cha jamii, na uwezo ukawa kioo cha jamii kabla hujakaa karibu na jamii. Yeah.
Okay. Ukitizama hii movie ambayo ulifanya na ASOV, na kwa sababu ndio inafanya mpaka nikutafute mpaka tukae tuongee, hiyo movie ambayo ulifanya na ASOV, kivyako wewe unaweza ukaipa percent ngapi?
Kiukweli movie ya Lockdown naipa 100% kwa sababu na imani message nimeifikisha ipasavyo. Yeah.
Hivi Ichu, kwenye ile movie ni sini gani ambayo ilikuuzi sana kufanya, unaweza kusema ilikuwa ngumu kidogo?
Naweza nikasema ile movie sawa haikuwa rahisi mimi kuweza kuifanza kwa sababu nimejitahidi kuweza kuact maisha ambayo sijazoea kuishi. Unaona? Na watu wengi wamechukulia tofauti sawa na jinsi nilivyoact nikiwa mtu mnyanyaso, unaona, nikimtesa mwanamke na ni bila hata kumpa nafasi, yani zile percent zake zile za 50-50, sawa, yani kabisa ilikuwa hakuna, unaona. Na yani imenifanza niwe na roho ngumu kwanza kabla kuact, sawa, na nivae uhusika. Ila Ibrahim kama Ibrahimu si niko vile kama jinsi nilivyoact kwenye hii movie. Unaona? Sababu kubwa ilikuwa ni kuelimisha jamii. Tukichunguza katika nyumba zetu ikiwa za Kiafrika na au za nje huko Europe, unaona, unakutana mwanamke ananyanyasiwa, hapewi thamani. Unaona? Sasa hii movie ambayo nimeact kupitia njia ya ASOV, unaona, ni kwa sababu nimehitaji kuweza kufikisha ujumbe katika mababa, aidha vijana ambao wenyewe watakaoingia kwenye ndoa, wajue kama mwanamke ana thamani kubwa na mwanamke yuko na percent sawa katika maisha ya ndoa. Unaona, tukichunguza education ya watoto, mama ndio yupo na percent kubwa ya kuweza kuwafunza watoto wakae sawa kieducation. Unaona, kumbe na mama pia tumpe nafasi. Tuache hata katika maisha ya kawaida, sawa, hata katika madini tofauti, sawa, inatuonesha kuwa ya kwamba mwanamke tusimchukulii sawa kama mfanyakazi, aidha kama mtu asiyekuwa na thamani. Unaona? Na ndio maana Hawa Mwenyezi Mungu akaweza kufanya miujiza akamtoa katika ubavu wa Adam. Ni kumbe ni kitu cha thamani. Kama Mungu alifanza hivyo kumtoa Hawa katika ubavu wa Adamu, sawa, ni kwa sababu anafahamu thamani ya mwanamke, uwepo mwanamke. Unaona? Kwa hiyo tuwape care wanawake, tuwathamini wanawake, sawa? Na hii ASOV yani imeni appreciate kuweza kufanya kitu kama hicho. Unaona? Yep. Una akili kabisa mwanamke? Toka lini nikaweza kuacha pesa zote hizo za matumizi? Umeshawahi kumuuliza mama yako alikuwa akiacha kiasi gani cha pesa na babako? Hujawahi kumuuliza je? Yaani huwezi kuona kama hichi kipindi cha karantini watu wanakaa ndani muda wote.
Kiufupi unataka utufanye tuamini kwamba Ibrahim ni mtu tofauti sana na huyu ambaye tumemwona kwenye movie. Kiufupi ni kwamba hiyo movie uliifanya, lakini so ndo tabia yako. Yani wewe na movie ulioifanya ni tofauti kabisa. Lakini mara nyingi tunazoea watu wanapenda kuigiza vitu ambavyo wanavifanyaga kwenye maisha ya kawaida.
Naweza nikasema kama si kweli kama jinsi nilivyo explain mwanzo hapo, sawa. Nimefanza ni movie ndio imeniruhusu nifanze hivyo. Na mimi nipo msanii, kwa hiyo nalazimika, sawa, kuweza kuchukua nafasi yote na kuicheza, sawa. Kikubwa ni kufikisha message. Yeah.
Hii movie ni movie ambayo ilipokelewa vizuri sana, tukitizama hata kwenye channel Oh, imefuatiliwa sana, tukitizama comment ziko nyingi sana, alafu kuna kina mama ambao wanasema kwamba wakibahatika kukutana na wewe watakuchapa makofi. Kuna mama anasema no, hiki kitu hakiwezekani sijui nini. Wakibahatika kukutana na wewe basi watakuchapa makofi. Kwa wewe kama Ichu, wewe kama mwigizaji ambaye ulikuwa unaigiza kwa ajili ya kufunza, unaposikia watu kama mkikutana watakuchapa makofi, ni kitu ambacho nakipokelea vizuri au unahisi uliwaumiza roho zao?
Kwa hiyo about me naweza nikasema kwanza nafurahi sana kwa sababu unaona kama ujumbe wangu umefika. Sawa. Na laiti kama usingefika wasingeweza kuingia hivyo. Unaona? Ni vizuri sana kufanza kitu ambacho chenye kipo katika maisha ya kawaida. Sawa. Inaonyesha ni jinsi gani mtu ameona huyu kijana ameact kama kweli. Sawa. Ameact vitu ambavyo vishawahi kumtokea mwanangu, aidha mdogo wangu, aidha hata mimi mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo ndo ikamletea ule uchungu. Sawa. Inafika inaonekana kwa kwamba huyu kijana anataka kutoa aibu zetu nje. Sawa. Lakini sijawalenga sana na wanawake. Sawa. Nilikuwa niko na walenga wanaume. Tubadili mfumo wa kuishi na wake zetu. Tusifike katika majumba zetu mke akaona kama ni simba ndio imeingia sasa. Unaona? Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza furaha, tunapoteza upendo, tunapoteza maendeleo. Sawa. Kwa sababu siku zote nakwambia mwanaume aliyokuwa na mke jasiri, mke mwenye ufahamu, huwaga ni rahisi sana kuweza kuyafikia mafanikio.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tuwafanye wake zetu waweze, na kweli wanaweza.
Na unapokosea kuoa basi ujue umefeli maisha. Unapooa vibaya ujue maisha umefeli. Ya.
Yaani huwezi kuona kama huyu muda ndio umekwenda kazini. Sawa. Umekwenda kusherehekea msiba wa mwenzako huko. Unashindwa kuja kufanya usafi kwa
Okay. Vipi kuhusu movie, itaendelea au ikoje? Mipango ikoje? Iko na kuko na part 2 niseme au inaishia pale pale?
Sawa na malalamiko ya mashabiki ambao wanaofuatilia channel ya ASOV, hii movie si part 2, sawa, bali hii movie tutaifanza ni series. Sawa, ni series na itakuwa inapita kila Ijumaa kwenye channel ya ASOV. Kwa hiyo wewe mtazamaji, wewe shabiki wa Buja Movie, popote pale ulipo, ikiwa ni Europe, either Africa, na imani nyote ni mashabiki zangu na mnafuatilia channel ya ASOV, usikose kumwambia rafiki yako, amwambie mwenzake, awambie na ndugu zake, wasishindwe kuweza kusubscribe kwenye channel ya ASOV TV. Utakuwa ukipata series hii kila Friday. Yep.
Yes, watu ambao mnapenda kufuatilia vipindi vya ASOV, msikose kusubscribe, kulike na kushare pia na kucomment. Unajua kitu ambacho kinatupa moyo na kitu ambacho kinatufanya tubadilishe mfumo wa kazi zinakuwa ni comment zenu. Tukifanya vitu ambavyo hamvipendi, nyie tu mna comment mnatuambia no, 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 dada Manda, hiki mimi sijakipenda, next time usifanye, siwezi kukifanya tena. Yeah, that's why comment zenu ni muhimu sana sana sana. Ichu, vipi kuhusu ASOV? Uko vipi na ASOV? Kuna mkataba? Kuna nini kati yenu? Kwa sababu kufanya kazi na ASOV kunakuwa kuna kitu humu ndani. Yeah.
Kwa hiyo sawa na malengo ambayo ASOV iko nayo, kwa hiyo ikani appreciate mimi niweze kuwa mwanamemba wa ASOV, sawa, na nipo proud wa kufanya kazi nao. Yep, kama jinsi ninavyojua nipo kwenye kazi. Yeah.
Hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe, mfano movie au labda kukuweka kwenye video yake, kwa sababu tulishawahi kukuona kwenye video nyingi, inaonekana pia wewe ni king video, eh? Mtu akitaka kufanya kazi na wewe hasa hasa Channel movie, kwa sababu ndicho kitu ambacho huenda anaweza kukutafuta tukafanya na wewe. Nilikuwa na plan ya kufanya movie. Kuna mkaka ambaye ni mwigizaji pia, lakini hayuko Burundi, anakuja, alisema anakuja kwa akifika na mpango wa kufanya naye movie, nikakufikiria na wewe. Mtu akitaka kufanya kazi na wewe inabidi afanye nini mpaka ukubali?
Siku zote nasema kazi ni kazi, na ukichezea kazi utaiona kazi kupata kazi nyingine. Sawa. Huyo ni msemo ambao unapenda kusema kujipa moyo.
Sawa. Siwezi nikakataa kwa sababu mimi ni mwanakazi. Sawa. Na kinyume hata ya wewe kama ulivyozungumzia watu wengine, mlango uko wazi. Sawa. Kwa sababu na mkataba tofauti wa nje, sawa, ni kwa sababu ya mambo ya corona, sawa. Kada tulikuwa tunafanya hii project tukianza mwezi wa 6, no, lakini imeruka ya Kenya, sawa. Na niko na mkataba Tanzania na hapa Burundi pia na mikataba miwili. Unaona, ya, na moja soon hivi tutaanza kuufanza. Ya, kwa hiyo ni kawaida ni kutaka kuendeleza sanaa yetu na kuipush iwe up zaidi.
Wapenzi watazamaji, najua mna enjoy na kipindi chetu. Ni Nancy Amanda kwenye microphone. Ningependa nimsalimu Darish Kanziko hapo Londres, ekipe yote ya ASOV, ASOV Burundi, ASOV Tanzania na ASOV hapo RD Congo, bila kusahau na ASOV Stockholm. Yes, sijamsahau pia kumsalimu Dajane Masimango. Sijasahau tena kumsalimia Esperance Mwele. Yeah. Enjoy na kipindi chetu. Bado nipo na mwigizaji wenu Icu Burundi, ambayo siku hizi yuko nawaletea vitu vizuri vizuri, yuko nawaletea movie ambazo zinatutetea sana sana sisi kina mama na kina dada. Yeah, Icu, kipindi chetu kinaendelea. Hivi Icu Burundi, una plani kufanya nini labda kwa ajili ya vijana wenzako, ili kesho kesho kutwa waseme hiki kitu kama nimefikia hapa ni kwa sababu ya ushauri ambao nimewahi kuona kwenye movie ya Icu Burundi?
Ya plani zipo ni nyingi tu sana. Sawa. Na ASOV ipo inaziendeleza. Sawa. Kusikana na kusupport vijana si paka kwenye sanaa tu. Unaona? Tuko tunawasupport sana sana wakina dada, aidha wamama, kuwafunza kushona. Sawa. ASOV inawafunza wanawake kushona manguo. Sawa. Inawapa kipaji kwa sababu wao na kazi yao binafsi ambao wanajitegemea. Sawa. Sababu kwenye kauli wanapenda kusema ni mwanamke ni mjasiri. Sawa. Na si mjasiri wa kupika tu au aidha wa mambo mengine huko, anapasha awe mjasiri wa kuutetea ule wanawake wake. Sawa. Sasa kumbe ASOV inaangalia ule muda mwanamke anakaa nyumbani, anaweza akafikiria kwenda kufanya labda kazi ya kujiuza kimwili. Sawa. Anakuwa sio mfano mzuri. Unaona? Anakuwa yuko anautukanisha ule wanawake. Sawa. Hata katika maadili ya Kiafrika hiyo inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Sawa. Kumbe ASOV inaangalia pale kwenye pako maumivu ya wanawake. Sawa? Na ndipo inapowakamatia hapo na kuwaonyesha njia. Sawa. Kwenye wanaume pia, mwanaume anakutana maisha yanamchanganya. Sawa. Hana kazi, masomo yamemshinda. Akikaa nyumbani atakuwa na muda mrefu wa kufunza vitu ambavyo venye kesho vitakuja kumsaidiza. Huenda aende akavute bangi, sawa, aende akanywe mapombe huko, unaona. Lakini tukaona tukamatie hapa hapa. Ndio maana tukaleta hii nafasi ya kuwafunza na wanaume pia kazi ya mikono, unaona. Yep. Kwa hiyo ASOV ipo kwa ajili ya kusapoti vijana. ASOV ipo kwa ajili ya kutaka kuona vijana nao pia wana maendeleo, wana mwamko. Yep.
Nilipotoka nyumbani nilimwambia mamangu kwamba nakuja kufanya interview na wewe, nangoja kufanya kipindi na Icu kwa sababu mamangu pia ni mmoja kati ya mafanzo wako, watu ambao wanafuatilia movie zako. Aliniambia ukifanya naye interview please mniulizie hili swali. Hivi ni msanii gani ambaye yeye anamkubali au ambaye anamuiga, kwa sababu ni kama anamuiga Kanumba anavyoigizaga, anaigiza kama alivyokuwa anaigizaga marehemu Kanumba. Ni ukweli au ni uongo?
Naweza nikasema kwamba siwezi nikapinga muono wake yeye, sababu ni shabiki wangu. Sawa. Mimi nafanza kwa sababu ya kutaka kutangaza, sawa, nchi yangu na kazi yangu ambayo naifanza. Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema kama yeye anachukulia hivyo poa, kuna wengine ambao wanavyochukulia tofauti na kivingine na wenyewe pia poa. Sawa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa sababu niridhishe mashabiki zangu.
Yeah.
Wewe ni msanii gani wa movie wa kiume ambaye unamkubali?
Hapa Burundi
No, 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 dunia nzima, hata Bollywood, hata Hollywood. Burundi sijui tuna Bollywood.
mimi msanii ambaye namkubali sana, namkubali sana sana, yani sana nicho Burundi
Okay.
sana, namkubali sana.
Sawa, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana ICU Burundi. Tunakushukuru sana kujikubali, ni kitu kizuri sana ya, lakini mtu anapaswa ajikubali afu ndo anafanya na mambo anawakubalisha na watu, unaona. Unajikubali kwanza, unafanya mambo unawakubalisha watu, afu na watu sasa wanafika wanafanya nini? Wanakukubali. Ya, ni kitu kizuri sana. Yes, wapenzi wa ASOV TV, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Najua mmeenjoy na interview. Nilikuwa na mwigizaji wenu ICU Burundi, ambaye ni mwigizaji wa movie za Burundi, anafanya kazi zake vizuri sana. Kama tulivyoona tatu kwenye hii movie alifanya ya ASOV, ni movie ambayo alifanya vizuri sana sana sana. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia na wakumbusheni tena jamani, comment zenu tunazihitaji sana, kwa sababu kama tukifanya vitu ambavyo hamkuvipenda alafu mkatuambia, huwa tunabadilisha. Unaweza kuambia neno la mwisho watazamaji, watu ambao walifuatilia kipindi chetu?
Ya neno la mwisho ambalo naweza nikawafikishia ni kuwa ya kwamba ya tusijisahau, naona hatutojua wapi tunapokwenda tukijisahau zaidi. Maana wanasema hivi, uongo kuliko uongo, sawa, ni dunia. Dunia ni uongo kuliko uongo wote, na ukweli kuliko ukweli wote duniani ni kifo. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana na tujielewe, na kila mmoja ajue amekuja kwenye mission gani katika hii dunia. Thamani zaidi ya thamani zote, sawa, ni malengo. Unaona, kama hauna objective, hakuna kitu ambacho unaweza kufanza katika maisha yako. Yapo. Kwa hiyo Mama Jean Manduma from Sweden, nampa hai, big up sana kwa kazi ambayo unaifanya ya kusupport vijana na kupush up sanaa yetu ya movie. Kwa hiyo wewe na familia yako na watu wote ambao wapo kwenye ASOV, napatia big up sana mia mia kwa support yenu, na sisi tupo kwa sababu ya kuwakilisha na kuimprove kwa watu na kuweza kumpa hongera mama mjasiri mwingine ambaye anajituma kwenye kusupport vijana, Bratan Amina Service. Kwa hiyo pia naye nampa big up mia mia. Khala Joadma Mababu, big up sana. Na bila kusahau mashabiki zangu ambao wananifuatilia kwenye channel ya ASOV. Hiyo nawapenda sana, mzidi kusubscribe kwenye channel ya ASOV TV. Inakuwa ni vizuri zaidi ili uweze kujipatia series ambayo itakuwa inapita kila Ijumaa kwenye channel ya ASOV TV. Na wale vijana wote wenzangu ambao wanaofanya kazi ya movie kwenye ASOV, kwa hiyo big up sana, tupambane. The ends I know tutakuja kukutana. Yep. Nimeshajaribia hata mudi. Najua ulikuwa unataka kujaribu uone kama hizo dawa zitanishika. Kwa taarifa yako mimi huwaga silagi dawa. Mimi si rogo ovyo ovyo, mimi si rogo mimi. Yaani nyinyi wanawake nyinyi. Yaani mwanamke ushakazoea tu maneno kila siku, maneno kila siku. Hii ni kero. Yaani najuta kukaa karantini mimi. Hii hali ya lockdown tena inafanya mimi nizalilike hivi kwangu mimi. Leo niuze kitu mkango eti, oh baby, nahitaji nijue kinakwenda wapi. Wewe una uwezo wa kutaka kujua hii mali ni ya kwako wewe. Nenda kachunguza urithi kwa babako na mamako kule kwenu. Shrine.